Haleluya, ndugu zangu ambao asubuhi ya leo tena mko pamoja nami katika programu ya Nuru ya Asubuhi. Naomba nitumie nafasi hii kwa mara nyingine tena kwa salimu yote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninayo furaha kubwa mbele za Mungu ambaye ametupa neema na ametupa baraka kwa kiwango kingine tena cha kuweza kuiona siku njema ambayo Mungu wetu ametupatia na kutujalia kuwa nayo katika siku hii ya leo. Na ninaomba Mungu aendelee kusema na maisha yetu tena, aendelee kutuongoza, aendelee kutufunza njia za Mungu, aendelee kutufundisha mapito ya kupita, ili kwamba tuendelee kutembea pamoja naye katika hali ya kujua, ya kumjua, kumpenda na kumwishia, ili tuweze kuokoka katika yote yanayoijiria dunia siku kwa siku katika nyakati hizi za mwisho. Naomba tusome katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 13 mstari wa 21 mpaka mstari wa 26. Mahali hapa Biblia inasema, naye alipokwisha kusema hayo, Yesu alifadhaika rohoni, akashuhudia akisema, amini amini nawaambia, mmoja wenu atanisaliti. Wanafunzi wake wakatazamana huku akiona shaka ni nani amtajaye. Na palikuwepo mmoja wa wanafunzi wake ameegama kifuani pa Yesu, ambaye Yesu alimpenda. Basi Simoni Petro akampungia mkono, akamwambia, uliza ni nani amtajaye. Basi yeye hali akimwelekea Yesu kifua chake, akamwambia, Bwana, ni nani? Basi Yesu akajibu, ndiye mtu yule nitakayemtolea tonge na kumpa. Akatolea tonge, akalitwaa, akampa Yuda mwana wa Simon Iskarioti. Bwana wetu Yesu asifiwe. Ujumbe ambao nataka asubuhi ya leo, ndugu zangu ambao mnanifuatilia katika kipindi hiki cha Nuru ya Asubuhi, nataka tushirikiane, ni ujumbe unaosema kwamba ni muhimu kuegama kifuani pa Yesu, au egama kifuani pa Yesu. Egama au egemea kifua cha Yesu. Egemea kifua cha Yesu. Hii habari ambayo imeandikwa hapa ni habari ambayo inawakilisha sana maisha halisi ya kanisa la sasa, au maisha halisi ya kanisa katika ujumla wake. Ni habari ambayo inaonyesha makundi makundi ndani ya wafuasi wa Yesu tunaoitwa kanisa. Ndani ya kanisa kuna kundi la watu aina ya Yohana. Maisha yao yamemwegemea Yesu kwa asilimia zote, yamemwegemea Yesu. Ni watu ambao maisha yao nyakati zote hawajui jambo lingine, wala hawajitegemei wao wenyewe kuendesha maisha yao, wanamtegemea Yesu kuendesha maisha yao. Hawajitegemei kufanya mambo yao na maamuzi yao, wanamtegemea Yesu katika kila maamuzi. Hawajitegemei katika kujivusha matatizo mbalimbali yanayopata kwenye maisha yao, lakini katika namna zote wanavuka kila tatizo na kila changamoto kwa kumtegemea Yesu zaidi. Mara zote imani yao na safari yao ya imani ya wokovu, hawajui kitu kinachoitwa mazoea kwamba nilijua zamani mambo haya, nijifunza zamani, nimeokoka zamani. Ni watu ambao ni kama kila siku wameokoka, kila siku wanaokoka upya, kwa sababu kila siku ya maisha yao imejawa na kumtegemea Mungu. Hawajui jambo lolote nje ya Mungu, wamemtegemea. Ni watu aina ya Musa ambao anaweza kumwambia Mungu, tunaomba uwe pamoja nasi muda wote. Mungu amesema nitawapa malaika tawaongoza, mtafika salama. Musa anasema hapana, tunataka utuongoze wewe na tunataka wewe ndiye uende pamoja nasi. Mungu anasema ninyi mna shingo ngumu, nikienda pamoja nanyi nitawakasirikia, nitawaua nyote. Musa anasema kama ndiyo hivyo, usipokwenda nasi na uso wako usipotutangulia, basi usitutoe hapa. Kama nimepata neema mbele zako, kubali kwenda nasi. Mungu akasema, kwa maneno yako hayo nitakwenda pamoja na ninyi. Musa anasema basi kama ndio hivyo, nimepata neema mbele zako na jina langu unalijua, basi nionyeshe wema wako, nionyeshe utukufu wako. Mungu akasema, utakuja pale juu ya mwamba, utasimama, na mimi nitakutengenezea ufa katika mwamba huo, nitakuficha katika huo mwamba, nami nitapitisha wema wangu mbele zako na nitalitangaza jina langu kwako. Kwa hiyo maisha ya mtu kama huyu Musa yalijawa na jambo linalolisema linaloitwa kuegama kwa Mungu au kumwegemea Mungu, au kwa lugha kama nayotumia kwenye somo hili, kumwegemea Yesu. Maisha hayaendi hata kwa nukta moja pasipo imani katika Mungu na kumtegemea sana Mungu katika kila eneo. Hilo ni kundi moja limo ndani ya kanisa au miongoni mwetu tulio wafuasi wa Yesu. Lakini kuna kundi lingine nalo ni wafuasi wa Yesu, lakini lenyewe ni la kati. Lenyewe linaenda tena linampenda Yesu sana, linamtumikia na halimwezi kumwacha Yesu wala kuwa kinyume na Yesu kwa namna yote ile. Lakini ili lisimame, linahitaji kusimama kwa mtu mwingine. Linahitaji kuwe kuna mtu mwingine amesimama kwa kumwegemea Yesu, na ndiye anayelitia nguvu na ndiye anayesaidia kulijenga, kulisaidia kupata moyo wa Mungu au moyo wa Yesu. Haliwezi lenyewe kupata moyo wa Yesu mpaka kuwe na mwingine ambaye anaupata moyo wa Yesu, kwa sababu yeye ameegama kwa Yesu, na kupitia huyo nalo linapata siri za mbinguni, linaweza kutembea katika imani, linaweza kusimama katika maisha ya ushindi, linaweza kuendelea kupokea kutoka kwa Bwana kupitia mtu mwingine aliyesimama vizuri. Inahitaji kusimama na kuelewa na kujengeka kupitia mtu mwingine. Imani yake na uwezo wake hauna muunganiko moja kwa moja na moyo wa Mungu, kwa sababu wakiachwa peke yao hawezi kupata siri za Mungu wala kuzijua siri za Mungu wala kupata moyo wa Mungu wakiwa peke yao, mpaka kupitia mtu mwingine. Watu hawa ni wazuri, lakini wakati mwingine wanaweza kibinadamu wasiwe na uwezo wa siku zote kupokea, kwa si siku zote wataconnect na huyo mtu ambaye amezoea au wamezoea kumtumia kama mtu ambaye anapokea kwa Bwana na wao wanasimama. Kwa hiyo wanaweza kutangatanga kwa namna nyingine, na wanaweza pia kushindwa katika namna tofauti tofauti. Kundi hili alikuwemo Simon Petro na wenzake ambao wameambiwa mmoja atanisaliti, lakini nani hasa hawezi kupata, kwa wanajishuku. Kundi kama hili, kwa sababu halina connection moja kwa moja inayopata moyo wa Mungu, hata maeneo ambayo wako sawa wanaweza kujiona hawako sawa, na maeneo ambayo hawako sawa pia wanaweza kajiona wako sawa. Narudia, maeneo ambayo hawako sawa wanaweza wakajiona wako sawa, lakini pia kuna maeneo wako sawa wanaweza kujiona hawako sawa. Walianza kujiuliza uliza wao wenyewe miongoni mwao, labda ni mimi ananisema hivi, kweli naweza nikamsaliti? Labda kweli ni mimi Bwana. Mwingine naye pia ni mimi Bwana. Wanajishuku kwa sababu hawana namna wanaudaka moyo wa Mungu moja kwa moja, wakajua akiongea moyoni mwake kilichomo ni kipi, wazo la Mungu ni lipi. Hawawezi kulidaka vizuri mpaka mwingine awasaidie kudaka wazo la Mungu, na wakati mwingine hana uwezo wa kupata attention ya kutosha hata kupitia huyo mtu wakafanikiwa kulishika wazo la Mungu. Kuna hali ya kuyumba kifikra na kiimani. Ni wazuri, hawana hali yoyote ya kumwasi Mungu wala kumwacha Mungu, lakini pia wanaweza kuwa na hali ya myumbo wa hapa na pale, wa kukosa msimamo kwa hapa na pale, wa kukosa maarifa ya kimungu kwa hapa na pale, kukosea kwa hapa na pale, kwa sababu wana changamoto ya kutofanikiwa wao wenyewe kupata moyo wa Mungu. Kundi hilo nalo ni kubwa ndani ya kanisa, na wakati mwingine wanaweza kuyumba yumba, na wakati mwingine hata kuchukuliwa na elimu za aina tofauti tofauti, kwa sababu hawana uwezo wao wenyewe kujua namna gani waukamate moyo wa Mungu, waujue moyo wa Mungu kwa ajili yao na kusudi la Mungu kwa ajili yao, na namna gani wanasimama ndani ya kusudi hilo. Wakati mwingine hawajui vizuri watu kundi la namna hiyo. Kwa hiyo hili linaweza siku zote kusimama, lakini lazima kwenda mtu anasaidia, na wakati mwingine wanabadilisha mtu hadi mtu anayeweza kusimama kuwafanya nao wasimame. Umwone Bwana. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo libarikiwe. Hili ni kundi si dogo, ni kubwa miongoni mwa wafuasi wa Yesu. Hata katika wale 12 ndilo lilikuwa kubwa, kwa sababu mpaka hapo kama waliko 12 basi lilikuwa na watu 10. Yule wa kuegama kifuani kwa Yesu alikuwa mmoja, halafu watu 10 ni wazuri, lakini wanaweza kujishuku, kwa sababu hata Mungu akizungumza hawezi kuelewa vizuri, na wakati mwingine wanaweza kujiweka kwenye shuku nyingi, kujiona sawa mahali hawako sawa. Mungu akisema na wanadhani anasema watu wengine sio wao, na kuna wakati Mungu anaweza kutaka anasema mambo ambayo kwao wanahitaji kuwajenga watu wengine, badala yake wakadhani wao ndio wana matatizo. Uko wakatubu hata mahali hawana cha kutubu, kwa sababu hawajui vizuri moyo wa Mungu. Jina la Bwana wetu Yesu libarikiwe. Haleluya. Lakini kuna kundi lingine si kubwa pia, lakini ni la hatari na ni baya. Hili linamsaliti Yesu. Ni kundi type ya Yuda, lenyewe ni saliti, limo pia miongoni mwa wafuasi, Lakini lenyewe shughuli yake hasa huwa ni kuharibu. Shughuli yake zaidi linatazama manufaa ya kidunia. Lenyewe katika ufuasi wake wa Yesu linatazama manufaa ya kidunia zaidi. Hivi kuokoka kutanipa pesa? Kuokoka kutanijengea nyumba? Kuokoka kutanipa mme? Kuokoka kutanipa mke? Kuokoka kutanipandisha cheo? Kuokoka kutanifanya mtu maarufu? Kuokoka kutaniponya? Kuokoka kutanifanya nisiugue? Wao mambo ya mahusiano na Yesu na moyo wa Yesu kwao si jambo la muhimu sana. Wao wanatafuta mambo ya dunia zaidi ya manufaa watakonufaika kwayo kwa kadri wanavyoendelea kuwa wafuasi wa Yesu. Watu wa namna hiyo, tamaa za dunia haziondoki ndani mwao. Tamaa za dhambi na anasa hazifi ndani mwao, hata wangekaa kwenye wokovu miaka 50. Tamaa hazifi. Tamaa za macho hazifi. Tamaa za mwili hazifi, na kiburi cha uzima hakifi. Hayo mambo matatu ambayo maandiko yamesema yamo katika dunia. Na Bwana aliposema katika waraka wa Yohana kwamba tusipende dunia wala yote yaliyomo ndani mwake, maana yaliyomo katika dunia, yaani tamaa ya macho, tamaa ya mwili na kiburi cha uzima, havitokani na Mungu, bali vyatokana na dunia. Na dunia inapita pamoja na mambo yake yote. Watu hao wanaweza kuishi kwenye wokovu miaka mingi, lakini tamaa za macho, za mwili na kiburi cha uzima havitakaa vife kwenye maisha yao. Lakini pia hawaachi kwemo kwenye safari ya kumfata Yesu. Wamo ndani ya kanisa, na hao ndio waletao matatizo. Ukiona migogoro imo ndani ya makanisa, utawakuta wamo kwenye kundi lililosababisha jambo hilo kutokea, mgogoro huo kutokea. Ukiona kuna watu wanaacha wokovu, wengi wao ni wa kundi hilo. Ukiona kuna watu wasimami, leo kaanguka, kesho kasimama, mara ametenda dhambi, mara vingine amejificha, nafanya havijulikana, jaribu kuficha ficha. Kundi hili ndio hao. Wao hawabadiliki, wamo na Yesu, hawabadiliki kabisa, kwa sababu nia yao si mahusiano na Yesu, nia yao ni faida wanazopata kutokana na Yesu. Naomba nirudie sentensi hiyo. Nia yao si mahusiano wanayotaka kuwa nayo na Yesu kwenye kufuata kwao Yesu. Nia yao ni wapate nini kutoka kwa Yesu kwa kadri wanavyoendelea kumfuata. Ndio hasa hasa kimewafanya wawe hapo kwa Yesu. Wanataka wapate watu wake wazuri, wasiokuwa wazinzi. Wenyewe ni wazinzi, ila wanataka wapate wake si wazinzi. Wanataka waajiri watu waaminifu kwenye shughuli zao, kwa hiyo wanawatafutia kanisani, ila wao wenyewe si waaminifu kwa Mungu wala kwa wanadamu. Wanataka watendewe mema, lakini wao wenyewe hawana kutenda mema ndani yao. Wanataka wapendwe, lakini ndani mwao hapana upendo, wala maisha yao ya upendo si sehemu ya maisha yao, ila wao wanadai kupendwa, na wasipoonyeshwa wanapendwa wanalalamika sana. Wanataka wahudumiwe, lakini wao si wenye kuhudumia watu wengine. Lakini wasipohudumiwa, wakikosa huduma, watalalamika sana mpaka watazaa mgogoro. Wao hawatoi huduma hizo. Ni watu wa namna hiyo, wamekuja kupata wala hawakuja kutoa. Wamekuja kunufaika wala hawakuja kunufaisha. Kundi hilo limo ndani ya kanisa, ni kundi la kina Yuda, limekuja kupata pesa, liko tayari hata lisaliti imani, limsaliti Yesu, lisaliti Injili, lisaliti kanisa, lisaliti watumishi wa Mungu, maadamu lenyewe lifaidike. Ndiyo kundi hilo la tatu Nalo limo miongoni mwa wafuasi wa Yesu. Nami nataka kukuomba ndugu unanifuatilia, wewe uko wapi? Ushauri wangu katika ujumbe wa asubuhi ya leo, naomba uwe kwenye kundi la kwanza la watu siku zote wameegama kwenye kifua cha Yesu, watu aina ya Yohana. Hata jaribu la Getsemane likija, Yohana hatamwacha Yesu, maana maisha yake ni kuegama kifuani pa Yesu. Petro na wenzake wengine watakimbia, watakuwa wanasikilizia kwa mbali, wamekimbia, wametoroka. Wengine watakana imani kwa sababu ya shida, lakini watatubu kwa sababu wanampenda Yesu. Wengine watatoroka, watakuja kujikusanya baadaye, mambo yameisha. Ndiyo watu wa namna hiyo. Lakini kundi lile la tatu lenyewe karama, lenyewe mshahara wake ni mauti, ni Yuda. Kundi lake baada ya yote mshahara wake ni mauti, ni kufa. Mungu awabariki asubuhi ya leo. Asante sana kwa kunifuatilia. Baba Mwenyezi, naomba niombe ya kwamba haya niliyosema katika ujumbe wa leo yawe baraka kwa wengi ambao umesikiliza ujumbe niliohubiri, na wengi wabariki, wabadilike, wageuke kuwa miongoni mwao wamwegemeao Yesu, katika jina lako takatifu, amen.